Gani katika safari hiyo?
Kwanza nataka niseme katika masuala haya ya FGM cross border ni kwamba tayari Kenya tuko na mkataba na hawa ndugu zetu wa nchi jirani, kwamba sisi tuliweka mikataba kuhakikisha kwamba sisi wote tutashirikiana kukomesha swala hili. Kwa nini tukaliita cross border? Ni kwa sababu wale ambao wako kule mipakani, walioko karibu mpaka wa Tanzania pale, upande huu Somalia, Ethiopia na Uganda, kwa sababu huku tumekaza kamba sana, huchukua wasichana hasa sana wakati wa likizo, wakawavukisha ng'ambo ya pili, wakaenda wakakeketwa kule, wakakaa kidogo, alafu wakavukishwa tena upande huu, wakaja wakaendelea na maisha. Sasa tukasema hatuwezi kukaza kamba upande mmoja, lazima tukaze kamba upande wa pili. Kama vile tulivyoingia katika mikataba na wenzetu kule, ni lazima tufanye hivyo. Kwa hivyo inaonekana kuna umuhimu hivi sasa, kwa sababu utakuta Kenya watoto wetu wengi wanapitishwa mipaka kule upande wa pili. Ndio tukasema ya kwamba kama wizara kuna umuhimu tena mimi kufanya mkutano pamoja na mwenzangu kule waziri wa jinsia ama masuala ya jenda, tulizungumzie na kuipa nguvu ule mkataba kwamba lisifanyike upande huu na lisifanyike upande huu wa kwetu. Kwa hivyo tukishakubaliana tena na kwamba tutavipa nguvu na kila mtu atakuwa macho, tutakuwa tumepata njia moja ya kuhakikisha kwamba tumekabiliana nalo katika swala hili la ukeketaji. Katika swala la mimba za mapema, mimba za mapema umesikia kila kitu, kile kinachozungumzwa ni kwamba kwanza ni ukosefu, ni umaskini na ukosefu wa zile hifadhi ambazo wasichana wanatakikaniwa kuwa nazo. Lakini wale ambao tunasema ni culprits ambao huwa wanahusika pakubwa katika masuala haya ya mimba za mapema ama wanaopachika mimba sana sana ni watu ambao wanajulikana na hawa wasichana na ni watu wao wa karibu, aidha mwalimu wake ama babake mdogo, cousin, ama boyfriend ya mama, mnachanganywa nyinyi wote. Sasa hayo ndio matatizo ambayo yako mengi sana katika haya masuala ya mimba za mapema, kwa sababu kama ni umaskini, ni tajiri gani ambao unaenda kukaa naye ndio akuweke mimba? Si anaenda kwa huyo huyo maskini tena. Kwa hivyo mimi sioni kama hiyo inaweza kuwa excuse. Na pia si umaskini tu, kuna watu ambao wana uwezo, mama zao ni wana pesa ama wazazi wao wana pesa, lakini bado wanatoka wanapata mimba kupitia walimu wao, kwa sababu ameenda shule amefanya. Kwa hivyo kuna majambo ambayo mimi nimeyapendekeza kwamba tunahitaji kuwa na taasisi safe shelters ama rescue centers ambazo zitakuwa zinamanejiwa ama zinakuwa managed na serikali, mali za serikali ambazo tutakuwa tunahifadhi watoto wetu. Hivi sasa tuko nazo karibu 52, lakini karibu zote ni private. Kwa hivyo watu wanafanya biashara, watoto wanaenda pale bado wanatolewa kuuzwa tena ndani ya hizo hizo safe centers ambazo tuko nazo. Wengine wanazitumia kama bado madanguro. Wasichana wamepelekwa pale kuhifadhiwa, watu wanapanga mipango tena, wanakuja kuchukuliwa, watu wanatengeneza pesa. Kwa hivyo kuna umuhimu katika mipango ile ambayo mimi nimekuja nayo ya kwamba ni lazima tuwe tutajenga nyumba ambazo ziko safe. Nikupe kisa cha juzi cha huyu msichana ambaye alikeketwa hapa Migori, mpaka mimi kanibidi niende huko wakati wa kuidhinisha hii siku ya zero FGM. Yule msichana ukimsikiza habari zake ni kwamba wakati wamefunga shule ndio wakati wa ukeketaji unafanyika sana, lakini walipata kuchukuliwa na mmoja wa bunge ambaye ni Mheshimiwa Robi, akenda akawapa hifadhi katika shule. Yule msichana alikaa pale likizo nzima. Wakati sasa likizo imeisha, anarudi pale kwenda kujipanga kwenda shule, akashikwa na ndugu yake mwenyewe. Ndugu yake akaita rafiki yake, rafiki yake akaita watu wa kijiji, wakampeleka kwa msitu, wakamkeketa wao wenyewe na huyo ngariba. Akiangalia hivi ndugu zake wanamfanyia unyama. Swali ni je, kama ingelikuwa kuna hifadhi ambayo ni kubwa ya kiserikali iko pale, hawa watoto ni kama wako nyumbani, wanaenda pale paka wanapata fahamu vizuri. Sasa wamekuwa watu wazima, wanaachiliwa, loti zingine zinaingia.
Hivi visa vingekuwa vimepungua kwa nini kubwa sana, kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo kuna umuhimu sisi kama serikali kuyazingatia haya maswala ya kujenga hizi hifadhi za hawa watoto wanaodhulumiwa hasa sana na wale watu wanaowajua katika jamii.
Naam, bila shaka nafikiri ni baadhi ya masuala ambayo wanasubiria, maana itakuwa una uhakika kwamba ukimpeleka pale yuko salama, maana pia usalama wa ndugu zetu ni muhimu sana.
Yeah.
Na tuje katika swala ambalo nafikiri tutakuwa tunamalizia katika mahojiano yetu.
Alafu pia vile vile kupigana na swala hili inatakikana sasa uhusiano wa wizara tofauti tofauti, multisectorial hizi agencies, kama polisi, umeona Waziri Kindiki akizungumzia wizara ya health, watu lazima waje pamoja ili tukaweze kushirikiana, na hasa sana polisi, sana sana polisi, kwa sababu wao ndio wanafanya visa vya dhuluma za kijinsia kuwa hautapata mwafaka, kwa sababu tuseme kama hivi saa hizi juzi kulikuwa kuna, hata kama haijathibitishwa, lakini kulikuwa kuna video inatembea katika mitandao katika zile dhuluma za kimapenzi ambazo zimefanywa hapa katika mashamba ya majani.
Naam. Naam. Bado zinaendelea. Kwenye kampuni fulani. Naam. Naam.
Mimi wakati nilipotumiwa huko hapo nilijaribu nilishare na mwenzangu ambaye ni waziri wa usalama, kwa sababu hapo kuna masuala ya sasa ya jinsia, kuna masuala pia ya kiusalama na kuna masuala pia ya kibiashara.
Naam.
Unajua sasa wakati kama sisi tuna export majani, then sasa katika makampuni yetu ya majani mambo yanafanyika vile yanavyofanyika, sisi tutakuwa tunaonekana vipi katika international community ama katika biashara tukiwa nje? Kwa hivyo mimi nikasema, mimi Kindiki, waziri wa trade ambaye ni Moses Kuria, ili tuhakikishe kwamba hili swala tumelipigia mbizi, to commission DCI wafanye independent investigation. Maanake yule ni journalist ambaye amefanya kazi ile.
Naam.
Sasa tutumie taasisi zetu tuhakikishe ya kwamba wamefanya, kwa sababu hiyo ikienda italeta damage kubwa sana hata katika biashara ile ambayo tunafanya sisi ya majani kuyatoa nje. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunataka likitokea kama vile sisi kama wizara kila mtu ashiriki, lakini sasa utakuta watoto wanakuambia Aisha, hawajaangalia pia kule ndani kuna damage kubwa kiasi gani ambayo itatuathiri sisi kama Kenya katika masuala ya kibiashara, katika masuala ya dhuluma za kibinadamu na za kijinsia.
Kila mtu ashiriki
Kwa hivyo mimi najitahidi, lakini bado
na kazi.
nang'ang'ana kwamba hawa wenzangu pia watidie mkazo, kwa sababu utakuta tukisema, ndio maana tunasema saa hizi wakati nilipokuwa tuko katika baraza la mawaziri, na namshukuru tena rais alihakikisha kusema ya kwamba hivi sasa bajeti tunayotengeneza kila ministry, kila state department tuhakikishe kwamba tumekuwa na budget ambayo ni responsive in matters gender. Kwa hivyo tuna mainstream kabisa, tuhakikishe kwamba kila mahali masuala haya ya jinsia. Maanake ukifika kwenye ukulima wanawake wanadhulumika, ukifika kwenye maofisi wanawake wanadhulumika. Kuna vile visa ambavyo vinaripotiwa, wengine wanakufia navyo, kama hawa kina mama sasa ni wagonjwa, kazi lazima wafanye.
Tutakuja hapo.
Kwa hivyo kuna shida mingi, lakini njia zipo, kwa sababu nia ipo na njia ipo.
Nana, tutakuja hapo tuweze kuangalia njia za kumwezesha mwanamke baada ya muda usio kwa mrefu. Anasema kwamba yuko mbioni, sio swala ambalo atalimaliza yeye kama Aisha na wizara yake peke yake. Anasema kwamba ni swala ambalo wizara tofauti tofauti na pia jamii kwa ujumla, watu washikane bega kwa bega kuhakikisha kwamba mtoto wa kike na mtoto wa kiume pia vile vile haki zao hazikandamizwi. Tunarudi na mengi kuhusu kumwezesha mwanamke kiuchumi baada ya sekunde za kuhesabu.